Kupita mikononi kwa mtu mwingine au kama kuajiriwa sio mbaya. Mimi hapa napiga kelele kwenye peji zangu always and always and always and forever. Lazima uweze kuwa na kampuni yako, kuwa na biashara yako, kuanzisha entrepreneurship journey yako peke yako wewe. You have to own you. Kwa sababu unavyojiangalia wewe hapo ulivyo kila siku maisha yako, unajenga future yako au unajenga future ya mtu mwingine?
Yes.
Ukipata hilo jibu utagundua kwamba I'm here to pass. Yani hii niko kwa ajili ya kuweza kupata kitu fulani, experience ya kufanya mambo.
Nipo,
Kwa mfano, namna gani ya ku close deals, namna gani ya kumonetize kitu unachokifanya, namna gani ya kuweza kuhandle clients. Client ni wasumbufu sana. Sisi hapa ni young entrepreneurs, kwa hiyo tunakutana nao hawa wa clients sana. Kuna client wengine ni wasumbufu tu. Yani ni kama vile tu, yani hawaelewi mambo yanavyoenda, wanakuwa wasumbufu tu. Sasa usipokuwa umepita sehemu au umekaa karibu na mtu wa kufundisha. Ndio maana I think sisi wote hapa huwa tunafanya master classes kufundisha watu namna gani ya kufanya biashara, sio tu kukuelekeza kwamba chukua mzigo jiposti. No, tunakuelekeza kwamba kuna siku utakutana na client wa korofi, utakutana na watu ni wakorofi.
Na changamoto fulani, business challenge, yes.
Yeah, these are the challenges. Challenge hizi sisi tumeziona kwa sababu tumefanya kazi sehemu. Challenge hizi sisi tumeziona kwa sababu tumekuwa entrepreneur kabisa, na sisi ndio maisha yetu sasa hivi. Kwa hiyo hizi ndo utakachokutana nacho mbele. Kwa hiyo tunakuambikiza sasa, ukikutana na hizi usikimbie kwamba "Ah, oh my God, I think I'm not for that, mi siwezi kuongeleshwa hivyo na mtu."
Nalia kama mtoto wa mwisho.
Hapana. Sasa unakuwa kama ki last born nyumbani, mi siwezi. Ah, ah. Tunakwambia no, ukiwa entrepreneur, ukiwa mjasiriamali, hivi ni vitu vya kawaida kwako, na the way ya kuweza kukatiza hizi mambo ni njia ni hizi, huwa tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. That's only way. Unahitaji kuwa na mentor,
Unahitaji kuwa na support.
Yeah, unahitaji kuwa na support, supportive community.
Kuwa na community nzuri, yes.
Weka na community positive ambayo inaongelea mambo ya kibiashara sana.